Pigo kwa mawaziri walioendeleza kampeni dhidi ya katiba, kwani sasa ni rasmi kwamba majina yao hayapo kwenye kamati ya baraza la mawaziri watakaoshughulikia utekelezaji wa katiba mpya. Miongoni mwa watakaoshiriki kwenye kamati hii ya watu 16 ni Rais Mwai Kibaki, Waziri Mkuu Raila Odinga, Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, Manaibu wa Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi, Waziri wa Sheria na Katiba Mutula Kilonzo, Mawaziri Sally Kosgei, Beth Mugo, Kiraitu Murungi, Anyang' Nyong'o, Esther Murugi, Charity Ngilu, James Orengo, George Saitoti, Moses Wetangula pamoja na mkuu wa sheria Amos Wako. Ni orodha iliyotolewa baada ya mkutano wa baraza la mawaziri mapema hii leo na ambayo imechapishwa siku moja baada ya vinara wakuu kufanya mkutano na wanachama wa PNU na ODM na kuafikiana kwamba kamati za utekelezaji wa katiba hazitotenga viongozi walioendeleza kampeni dhidi ya katiba.
Formulation of the committees as outlined by the new constitution will be done in a consultative and inclusive manner, and we will all work together.
Every leader is going to take their rightful place in the implementation of the new constitution.
We will work as a team to deliver in the implementation of the Constitution.
Je, ina maana kwamba majina ya mawaziri na wabunge waliopinga katiba huenda vilevile yasionekane kwenye orodha ya kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba?
You must draw a line between democracy and anarchy. And democracy entails discipline. Democracy entails fidelity to party policy and loyalty to party leadership.
If you spare the rod, you will spoil the child.
That one I will not answer.
Mbali na hayo, baraza la mawaziri pia limebuni kamati ya kiufundi ambayo itaratibu masuala ya kifedha na washiriki wake ni mkuu wa utumishi kwa umma, katibu katika wizara ya waziri mkuu, katibu katika wizara ya fedha, katibu katika wizara ya sheria na katiba, pamoja na wakili mkuu katika wizara ya mwanasheria mkuu Wanjuki Muchemi. Zubeida Koome, KTN Leo.
Katika taarifa nyingine, serikali imethibitisha kwamba Mohamed Hamida aliyetiwa mbaroni kwa kushukiwa kuhusika katika mashambulizi ya bomu mjini Kampala nchini Uganda mwezi uliopita yumo mikononi mwa serikali ya Uganda.
Hii ni kufuatia kesi iliyofikishwa mahakamani na familia yake ikipinga kusafirishwa kwake hadi nchini humo atakakokabiliwa na mashtaka ya ugaidi na mauaji. Kesi hiyo itarejelewa tena hapo kesho ambapo kamishna polisi na kamanda wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi watarajiwa kuieleza mahakama ni kwa nini mshukiwa alisafirishwa hadi nchini Uganda.
Familia ya Mohamed Hamid ilivunjwa moyo na thibitisho kwamba tayari amesafirishwa hadi nchi jirani ya Uganda anakosubiriwa kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya mauaji na ugaidi. Wanasema kwamba Hamid ni mmoja wa watu wasio na hatia wanaohujumiwa kutokana na dini yao. Waliwasilisha kesi mahakamani hapo jana chini ya cheti cha dharura wakipinga kusafirishwa kwake hadi Uganda, kwani walihofia usalama wake haswa ikizingatiwa mashtaka yanayomkabili. Lakini hii leo kupitia mawakili wake, mwanasheria mkuu akathibitisha kwamba alikuwa tayari chini ya ulinzi wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi nchini Uganda anakusubiri mashtaka.
Tunarudi kesi kesho saa 8:30. Lakini kwa sasa wakili wa serikali amethibitisha kwamba Bwana Mohamed Hamid Suleiman hayuko katika nchi ya Kenya, lakini tunasubiri serikali watafile makaratasi zao za kuonyesha ni vipi alivyoondolewa katika nchi.
Ni hatua ambayo wakili wake anasisitiza kuwa kinyume na sheria. Kufikia sasa idadi ya Wakenya waliotiwa mbaroni kuhusiana na shambulizi la mabomu nchini Uganda imefikia 7. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Siku moja baada ya Rais Mwai Kibaki kumkaribisha tena Chirau Ali Mwakwere kwenye baraza la mawaziri na kumteua kama waziri wa biashara na viwanda, Tume ya Uwiano na Utangamano inamsihi rais kumfurusha Mwakwere kutoka baraza la mawaziri kwa tuhuma za kutoa matamshi ya uchochezi.
Inadaiwa kwamba Mwakwere alitoa matamshi hayo wakati wa kampeni zake za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matuga.
Tume hiyo imesema japo tayari imewasilisha lalama kwa mkuu wa polisi nchini Mathew Iteere na mkuu wa sheria Amos Wako dhidi ya Mwakwere, afisi hizo zinajikokota katika kushughulikia kesi hiyo. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Siku moja tu baada ya Chirau Ali Mwakwere kukaribishwa tena kwenye baraza la mawaziri na mwezi mmoja tu baada ya kutoa kiti cha Matuga katika uchaguzi mdogo ulioandaliwa baada ya mahakama kubatilisha ushindi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, sasa kiti cha Mwakwere kimotoni tena, wakati huu akizingirwa na madai ya kutamka matamshi ya uchochezi wakati wa kampeni zake mwezi jana huko Matuga. Haya ni kwa mujibu wa tume ya uwiano ya NCIC.
Tulikuwa na malalamishi kuhusu Mheshimiwa Mwakwere. Si madhumuni yetu kueleza ni mambo gani ambayo aliyazungumza.
Lakini kasema anasingiziwa bure tu.
Sikutoa matamshi ya uchochezi, nilitoa matamshi ya kuonya. Na mtu ikiwa mkuja kwako asema atakuua, lazima utoe onyo kwa usijaribu.
Tume hiyo inamtaka rais kumfurusha Mwakwere kutoka kwa baraza la mawaziri kwa sababu ya semi zake zinazodaiwa kuwa za kuzua uhasama. Tume hiyo ya uwiano na utangamano vilevile imeshtumu ofisi ya mkuu wa sheria na kamishna wa polisi Mathew Iteere kwa kujikokota katika kumkamata na kumshtaki Mwakwere licha ya kukabidhiwa ushahidi wa kutosha.
On Tuesday, 20th July 2010, we met the police commissioner, Mathew Iteere, and impressed upon him the need and importance for a speedy resolution to this case.
Lakini Mwakwere amesema hang'atuki kamwe na hii tu ni njama ya mahasidi wake wa kisiasa kumhujumu.
Unajua mimi ni mtu anayesema kweli. Nasema kweli bila uoga. Na hiyo yatia watu wasiwasi sana. Na wamejaribu kunizuia katika njia zote za kisiasa, lakini wameshindwa kwa sababu nguvu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi.
Kulingana na Mwakwere, yeye ndiye aliyedhulumiwa baada ya kupokea vitisho wakati wa kampeni. Hii ni licha ya tume ya uwiano kusema ushahidi wake dhidi ya Mwakwere upo thabiti.
Kwa sababu kuna tofauti ya hate speech na response to provocation. We were grossly provoked. Grossly.
Work for us has begun.
Ni mvutano unaoonekana utaendelea kwa muda kati ya kamati hii inayoongozwa na Mzalendo Kivunja na baadhi ya wanasiasa wanaokisiwa kunena matamshi ya chuki. Carol Nderi, KTN Leo.
Tume ya kuajiri walimu nchini TSC imezindua rasmi usajili wa walimu watakaoajiriwa kwa kipindi cha miaka 3 kwa njia ya kandarasi.
Akizindua shughuli hiyo katika taasisi ya elimu hapa Nairobi, katibu mpya katika Wizara ya Elimu Profesa James Ole Kiyiapi amewaonya maafisa wa elimu wilayani kwamba watawajibika moja kwa moja endapo zoezi hilo litakumbwa na dosari ya kikabila, upendeleo au ufisadi. Franco Otieno na taarifa kamili.
Jumla ya walimu waliohitimu wapatao 18,000 watapata ajira kupitia kwa mpango huu utakaoendeshwa na tume ya kuajiri walimu TSC kupitia kwa maafisa wa elimu wilayani, ambapo kila eneo bunge limepewa nafasi ya walimu 66 kama alivyothibitisha Profesa Ole Kiyiapi.
We are going to take in another 18,060 contract teachers, costing us about 2 billion Kenya shillings.
Katibu huyo aliwatahadharisha maafisa wote wa elimu katika wilaya zote na wakurugenzi wa elimu katika mikoa yote 8 kuwa utendakazi wao umewekwa kwenye darubini kali kutokana na jinsi watakavyoendesha zoezi hili, na kuwataka kutoa maagizo imara kwa bodi na kamati za shule zilizoko katika wilaya zao.
You do not hire somebody who graduated in 2009 when there is a fellow who graduated in 2004 who has been waiting and waiting for an opportunity. And these are the criteria that we would expect TSC to discuss with you. Even within what you call one tribe, there are clans. Don't you know that? There are clans. And you dare hire all the teachers from one clan and you leave out two others, you'll be in trouble.
Walimu 4,200 wataajiriwa kufundisha katika shule za sekondari, masomo yanayotiliwa maanani hapa yakiwa ni lugha za Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, masomo ya sayansi, masomo ya elimu ya jamii na masomo ya kiufundi. Jumla ya shilingi bilioni 98 zimetengwa katika bajeti ya serikali kwenye kipindi hiki cha fedha kwa ajili ya walimu hao.
Sasa baada ya mwafaka kufikiwa kwamba walimu wanaajiriwa kwa njia ya kandarasi, jambo ambalo awali lilikuwa linapingwa na chama cha walimu nchini KNUT. Zoezi hilo tunataraji kwamba litaendeshwa kwa njia wazi kama ilivyosemwa hapa na Profesa James Ole Kiyiapi, katibu katika Wizara ya Elimu. Nikiripoti kutoka Nairobi hapa, mimi ni Frank Otieno, KTN Leo.
Kufutwa kazi hapo jana kwa naibu waziri wa mazingira Jackson Kiptanui kumeibua taswira nyingine ya kisiasa kati ya Waziri Mkuu Raila Odinga na waziri wa elimu ya juu William Ruto. Wadadisi wa kisiasa sasa wanasema huenda ikawa Waziri Mkuu Raila Odinga ameanza kumwadhibu Waziri William Ruto kwa njia ya kisiri. Wazo hili limetokana na kule kuachishwa kazi kwa manaibu waziri wawili waliokuwa mrengo wa Ruto. Kwa tathmini ya kina, huyu hapa mwanahabari wetu Purity Mwambia.
Ni vita baridi. Mara ya kwanza mshale wake ukalenga kiongozi wa mahasimu.
Tumechukua hatua dhidi ya mawaziri wawili. Mmoja ni Waziri William Ruto.
Hilo halikufua dafu. Ruto akarejeshwa kazini na Rais Kibaki, lakini tena Raila akamshusha cheo kwa kumuondoa katika Wizara ya Kilimo hadi elimu ya juu. Na katika matukio ya hivi punde kuna masuala aina yake. Je, Raila ameanza kumwadhibu Ruto kwa kutumia mlango wa nyuma? Ingawa Ruto amesalia katika wadhifa wake. Hata hivyo, kuachishwa kazi kwa waziri msaidizi na mwandani wa Ruto Jackson Kiptanui kunaashiria mengi.
We know there are only two remaining. Maybe the next person to be removed will be Honorable Cheptumo, and then the next one will be Honorable William Ruto. So he's dealing with us slowly by slowly. And we want to tell him he rather deals with us as fast as possible.
Hii ni dalili ya mvua, na dalili ya mvua, hii mawingu ndio dalili ya mvua. Tungependa waziri mkuu atueleze vizuri nia yake kwa kukonganisha viongozi kutoka mkoa wa Rift Valley.
Hii ndio adhabu Raila aliyochukua. Manaibu wa mawaziri Charles Keter na Jackson Kiptanui walionekana kuwa mrengo wa Ruto wameachishwa kazi na badala yake akawapa wandani wake nafasi hizo. Na linaloulizwa hapa, je, majeshi ya Ruto yanaondolewa polepole serikalini?
Honorable Kiptanui, the Assistant Minister of Environment, was also removed the way they did to me.
So what other explanation can one give if not victimization?
Fumbo mfumbe mjinga, lakini mwerefu atangamua.
Kiptanui jana alipohudhuria mkutano huu KICC hakujua chuma chake kilikuwa motoni, kwani kulikuwa na hakikisho kazi yake itasalia.
Kwa hiyo mimi natoa shukrani kwa sababu wamekubali hata wameshindwa. Sasa tutaungana pamoja ili tuendelee pamoja mpaka tuweze kutekeleza wajibu wetu pamoja.
Lakini kufutwa kwa Kiptanui ni kinyume na matamshi hayo, na ndio mrengo unaozungumza kwa niaba ya Ruto unakosoa vikali uongozi wa Raila.
So Kenyans should know the person you are dealing with is a real dictator. Because he comes out of public and say, those with divergent views will accommodate them. But behind the scenes, he's sacking one by one.
It is very ironical for the Prime Minister to continue making claims that he's a Democrat, that everybody has got the choice, I mean the right to choose, and yet he practices the opposite.
Kinachokumbukwa ni jinsi viongozi hawa wawili walivyoshirikiana pamoja wakati wa mwaka 2007 na Raila kupata asilimia kubwa ya kura kutoka mkoa huu wa Rift Valley.
Tulikuwa tunafikiri tulifuata nyuki tula asali. Sasa ndio tunapata mishale ya nyuki.
Je, watashirikiana tena kisiasa? Purity Mwambia, KTN Leo.
Namna sasa basi tupe jicho moja kwa moja katika soko la fedha ambapo hii leo dola Marekani iliuzwa kwa shilingi 80 na senti 57 na kununuliwa kwa shilingi 80 na senti 39. Pauni iliuzwa kwa shilingi 126 na senti 29 na kununuliwa kwa shilingi 125 na senti 97. Euro iliuzwa kwa shilingi 103 na senti 56 na kununuliwa kwa shilingi 103 na senti 31.